Sisi wote tunapokuwa tunapatwa na tatizo kama hili, hatuendekezi itikadi zetu. Msiba ndio unamaliza itikadi zetu, tunakuwa wamoja wote. Tukitoka huko nje ndio kama Simba na Yanga. Naomba niseme tu kwamba nimesimama hapa kama alivyonikaribisha mchungaji wangu wa ushirika kusema neno moja tu la pole kwa ukoo wa ndugu yetu Mwashusa. Pole sana Petro. Mmetufaa sana katika ushirika wetu. Mlikuwa waumini wazuri katika ushirika wetu, na mama alikuwa muumini mzuri sana katika ushirika wetu. Tumethamini sana uwepo wenu na ule ukubali wenu wa kushiriki pamoja nasi katika ibada mbalimbali katika kanisa letu la Uinjilisti hapa Tanzania na hapa duniani. Hatuna jinsi ya kusema juu ya mama yetu, na hata ukiuliza mtu mwingine anasema hatukuona kama alikuwa ameumwa sana mpaka kiasi cha kufikia hatua hii. Si watu wote tunatoka na hali moja. Kuna wengine wanaugua sana, wengine kidogo, wengine wanaugua, wengine wanauawa, wengine nakuaje. Hayo yote ni mapenzi ya Mungu. Tunasema Mungu akiruhusu siku ameruhusu. Ndugu Petro, tunakupa pole sana ndugu yetu. Hatuna la kusema zaidi, tunasema tu pole sana sana sana, na Mungu ndiye anayekutia moyo sana sana, pamoja na familia yote yako kwa ujumla kwa kupotelewa na mama.
Jina langu naitwa Michael Ngale, ndio mwenyekiti wa CCM kata ya Nsalala. Tumesimama hapa ndugu zetu kwa huzuni mkubwa wa kupotelewa na mpendwa wetu, na kimsingi tunaamini hakuna ambaye anaweza kuja kuziba pengo hili kiurahisi namna hii. Lakini katika msiba huu umehudhuriwa na viongozi wengi sana. Leo mimi nitakuwa sio msemaji sana, nitapeleka hizi protocol wilayani pale ili waendelee na utaratibu mwingine. Lakini pia MC ameniambia kuna kiongozi wa Chadema wa wilaya. Sasa huyu niombe tu kwamba na yeye atakaribishwa na viongozi wenzake wa wilaya. Mimi naihamishia pale wilayani, alafu wilayani wataendelea. Mwisho sisi katika utaratibu tuna rambirambi yetu kwa ajili ya kumshika mkono mzee wetu Mwashusa ambaye kimsingi alikuwa kiongozi wetu katika nafasi ya ujumbe wa kamati ya siasa ya kata ya wilaya. Ilikuwa alimalizia pale 2022, lakini kama chama tunatambua uwepo wake kwa sababu bado tunaendelea kushirikiana katika mambo mbalimbali. Na sio hiyo tu, tunaamini kwamba CCM viongozi wote wapo na wanaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo mzee Mwashusa, sisi tunaamini katika CCM tunakutegemea sana. Sasa kupitia msiba huu tunaungana na wewe kuhakikisha kuomboleza mpaka dakika hii ya mwisho. Sasa
Pole sana na msiba. Tunajua leo kiatu chako ni kigumu kukivaa, lakini Mungu akutie nguvu. Sisi hata tungeongea maneno magumu ya kukufariji, lakini wa kukufariji ni Mungu peke yake. Wafiwa wote, Mungu awatie nguvu. Najua mna kipindi kigumu sana, lakini rafiki wa kweli na mfariji wa kweli ni Mungu peke yake. Huyo ndo mwambieni shida zake, sisi tunapita. Asanteni. Lakini kama nilivyoitwa mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Mbeya, naitwa Getruda Japhet Lengesela, na mwenyekiti wa chama kupitia Chadema. Ninawashukuru sana ndugu zangu na poleni sana watu wa CCM kwa kufiwa na msiba. Lakini kama nilivyotembea maeneo mengi, nimesema mimi kama mwenyekiti wa Chadema, hata nisipoitwa kwenye msiba wa CCM mimi nitahakikisha ninafika. Na nimefika, nimekuja kuwapa pole, na ndio maana naona jezi nimevaa peke yangu, lakini sio kwamba wa Chadema hamupo hapa. Najua mupo hapa. Lakini niseme kitu kimoja kama mwenyekiti kwa dakika moja tu. Niseme hivi, wanawake tuna kazi kubwa ya kuliombea taifa letu. Tusizubae tukasema waache, acha liende, watajua wenyewe. Tuna kazi kubwa sana ya kuombeana. Tuliombee taifa letu. Hata watoto wetu wanaopotea wataacha kupotea kama sisi wakina mama tutasimama kidete kuhakikisha taifa letu linasimama kuwa kipaumbele, kuhakikisha tunaipenda Tanzania yetu. Lakini jambo la mwisho niseme, baba yangu Mwakasole, ninakupenda sana. Umekuwa kipaumbele sana hata kwa chama changu. Hata niwe na shida usiku wa manane nikisema baba yangu Mwakasole, nina shida ya kitu fulani, umekuwa kipaumbele sana kwangu. Mwenyezi Mungu akubariki Sana. Lakini seme watu wa CCM, poleni sana. Najua na nyinyi sasa hivi mnaingia kwenye uchaguzi na sisi tuko kwenye no reform no election. Lakini hivyo hivyo twende, lakini tusiache kuomba, tuendelee kumuomba Mungu. Yeye ndo anajibu na yeye ndo anajua kesho yetu. Asanteni, Mungu awabariki sana. Nimekuja kumuona Mwashusa. Leo tunapeleka mchango wetu kwa Eva Mwashusa, tumepata shilingi 53,000. Mungu awabariki sana. Wawili, Mzee Mwashusa, Idi na Mzee Edi na Eva, ndio tumekuja kuwaona. Mwenyezi Mungu akubariki na kushukuru sana mama, pambana huko uliko, lakini na mimi napambana huko niliko. Mungu atubariki sana, tufanye kazi ya kuwalea hao wananchi. Amina sana. Mheshimiwa Sinyenga, nakupenda sana, piga kazi, Mungu yuko upande wako. Amina. Mungu
Aliwaambia wanachama wake uchaguzi wa serikali za mitaa umeisha. Wenye viti mliochaguliwa wa CCM, mwanachadema yote